Television, The City Station.
Kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano anataka halmashauri hizi kuwa wabunifu katika swala zima la maendeleo ili kuchangia mfuko wa taifa. Kwa halmashauri ya Jiji la Tanga imeanzisha vianzia vingine vipya kwa faida ya watu wa Tanga na kwa faida ya halmashauri. Kwa lengo kuu haswa ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais ili halmashauri hizi ziwe tegemezi. Tumeanzisha miradi mingine mipya mbali ya kianzia cha matofali, lakini vile vile tumeweza kuanzisha miradi mingine mipya ya kutumiwa rasilimali zilizoko ndani ya eneo letu hili kwa ajili ya Tanga kwa maeneo ambayo yametengwa kwa uchimbaji wa mawe pamoja na kokoto, ili halmashauri kuanzisha viwanda vidogo vidogo ili kuisaidia halmashauri katika kuongeza mapato. Lakini vile vile tumejitenga au tumejipanga zaidi katika swala zima la kurudisha huduma hizi kwa jamii husika kwa kuboresha miundombinu ya shule za msingi na sekondari kuanzia maabara pamoja na madarasa. Lakini tumeangalia mpango wa kuboresha masoko yetu yaliyoko pembezoni mwa bahari kwa kule Sahare Deep Sea kuweza kujenga vituo vipya vya kukusanyia ushuru na kuuzia samaki. Lakini tumeangalia katika kuangalia sera za kilimo, jinsi gani ya kuwasaidia wakulima wadogo wadogo katika swala zima la pembejeo na zana za kilimo. Lakini tumeangalia katika miradi mkakati, tumejipanga na sasa hivi tumeomba hela kutoka serikalini katika swala zima la ujenzi na umaliziaji wa soko la Mgandini, soko la kisasa, lakini vile vile machinjio ya kisasa yaliyoko pale Pongwe, lakini vile vile umaliziaji wa kitega uchumi pale basi stendi Kani. Kwa hiyo yote ni mikakati ambayo halmashauri imejipanga. Lakini kubwa zaidi katika jitihada hizi, sisi kama halmashauri ya Jiji la Tanga tumetoka kwenye bilioni 14 tulizokusanya mwaka jana, sasa hivi tunakwenda katika bilioni 15. Hizi ni jitihada binafsi ambazo halmashauri tunatakiwa tujipongeze. Lakini vile vile tunatoa takwimu halisi kwamba hatuko nyuma katika swala zima la ukusanyaji. Kuanzia Julai mwaka 1919 mpaka Disemba mwaka 2919 jiji letu limeweza kukusanya kwa asilimia 46. Kwa hiyo tuko deficit tu ya asilimia 4 ili kwenda current na makusanyo ya asilimia 50 kwa bajeti ambayo tuliipanga kwa mwaka jana. Kwa hiyo tumejipima tukaona kwamba tunaweza, na ndio maana tukaanzisha miradi hii mipya ili kuisaidia halmashauri katika swala zima la kukusanya mapato.
Mchakato mzima wa maandalizi ya mpango na bajeti ulianza na wadau, baadaye wataalamu wakachakata yale mapendekezo ya wadau, baadaye yamepelekwa kwenye kamati za kudumu za halmashauri ambazo zimejadili na kutoa mapendekezo, na katika bajeti inayowasilishwa leo mapendekezo yote ambayo yametolewa na kamati za kudumu za halmashauri yamezingatiwa, na sasa tunakuja kupitisha mpango wetu wa maendeleo wa mwaka 2020/21. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mapato ya halmashauri ya Jiji la Tanga katika mpango huu wa bajeti wa mwaka 2020/21, halmashauri inaomba idhini ya kukusanya jumla ya shilingi milioni 66 188 bilioni 66 188 milioni 601 elfu 901.16 kutoka katika vyanzo vya ndani, ruzuku na wahisani. Kati ya fedha hizo bilioni 66, mapato ya ndani yanakadiriwa kufikia kiasi cha shilingi bilioni 15 310 milioni 50,125. Kwa upande wa ruzuku kutoka serikali kuu, halmashauri imekadiria kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 49 milioni 894 525 523,588, na nguvu za wananchi zinakadiriwa kufikia jumla ya shilingi milioni 984 28 milioni 188 no milioni 984 28,188 na senti 16.
Na fedha hizi ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Tanga Television, the City Station.